Bila shaka tukielekea mahakamani, Tume ya Huduma za Mahakama JSC imeanza usaili wa wagombea waliochaguliwa, hatua inayojumuisha tathmini ya ujenzi wa kisheria, uadilifu na heshima kwa katiba. Mchakato huu unalenga kuhakikisha kuwa idara ya mahakama inatekeleza wajibu wake kikamilifu, ikiwa na uwezo wa kushughulikia mzigo wa kesi pamoja na majukumu mengine ya kikatiba. Wagombea wanapimwa si tu kwa utaalamu wa kisheria, bali pia kwa uwezo wa kuendesha majukumu yao bila upendeleo wowote. Baada ya ukaguzi huu, wagombea waliochaguliwa watapendekezwa kwa Rais Ruto ambaye atawasilisha majina yao bungeni kwa ajili ya uchunguzi na uwezekano wa kuidhinishwa. Hatua hii ni sehemu ya jitihada za kuimarisha mahakama na kuhakikisha haki inatimizwa kwa ufanisi na uwazi.
I would like you to tell us what is your understanding of one who is ready for judgeship in the Court of Appeal. So describe the judge of the Court of Appeal and how you fit in that position, highlighting your special skills.
Some key things that I have done. I started with the Attorney General's office as the first State Counsel at the Advocates Complaints Commission, which was under the Attorney General that time. I think it is still is. And I have worked in the corporate sector after that. I have worked in government agencies like the Ministry of Lands and Physical Planning as a legal advisor.
What probably distinguishes me, because that's my understanding of the question you've asked, I would say I would bring the cumulative learning I've learned in those about 30 years, both nationally and internationally.
I have 30 years of practical experience in the practice of law, election administration, and public service. I also oversaw the setting up of the secretariat from scratch of IEBC. I became chairman of the Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC.